Jana after nime join live yake, ninaweza kutumia vitu zote zenye aliongea sasa hivi, manake niko nazo, nilimrekoda.
Good.
Akasema yeye alikuwa ananyonga, sijui ameokoka sahii, sijui nini nini. Nikamuuliza, na mbona unarudisha vitu za 2022? Mbona ulienda kumtafuta future umwambie vitu zilipita, wakati unajua si mimi nili break news, sio mimi nili break news. So huyo mzungu baadaye akakuja akaniambia, "Binti, do you want us to be friends?" Nikamwambia yeah. Akaniuliza, "Why did you lie to me that your friend is not married?" Nikamwambia mimi sikuwa aware. Nikamwambia mimi sikuwa aware na I'm sorry na I was not,
Ungefunguka tu, hawapendagi uongo. Ungemwambia tu ukweli.
lakini sikuwa like nilikuwa tu naogopa.
Umana already ameshajua ukweli, usingetakiwa kumficha. Unajua kwani amekuuliza unataka tuwe marafiki eh?
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
It's too much. Mumemwona Best TV, mumemwona mahali popote? Mumeona sehemu yote Best TV? Sijamwona tena Best TV, hajaonekana tena. Kuna mambo yanaendelea, moto unawaka, au yuko chini ya maji. Nilijua tu pesa zitaibiwa, lakini anaona aibu ya kuja kusema kwamba amepoteza. Alibadilisha jina? Hapana, yuko na jina lake, lakini mambo mazito yamemkuta. Labda ako hapo na Sudo. But Collins kulikuwa kuna, lakini oh fuck, najisikia huzuni. Huyu mama nilimuonya, nikaambia kama kupenda tupende watu ambao maguka kama si tumezeeka. Vijana watakutoa jasho la nywele. Hakusikia. Nikaambia wewe ni shosho, huyu kijana ni 22 si 24, atakutoa jasho la meno, hasikii. Sasa angalia, amedhalilishwa kila mahali. Leo naambiwa ati hajanyoa mavuzi for 3 years. Kweli? Eti Collins alipokuwa na mlala akitafuta kipochi manyoa hakioni, akiingiza eti mavuzi yanamgwara. Ndo najiuliza kwani yeye anayafuga? Ye ni boma le au ni la kidube? Sielewi, nachanganyikiwa. Eti ni Karura Forex. Forex tena au Forex? Hiyo hiyo. Eti maji yanamwagika mengi, vogo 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 vogo, parakatakasha. Yanamwagika lakini hana vitamini. Mpaka naambia eti ni bora uwe, Better the devil you know. Hizi madharau ndogo ndogo. Too much information. Inasemekana kwamba alitoa pesa za kumtengenezea jiko la Collins pale pale kwa kitchen. Akatengeneza kitchen vizuri, ile sehemu ya pombe akamfundisha namna ya kununua pombe, akamfundisha namna ya kupanga pombe ndani, akamfundisha mambo ya Ulaya Ulaya. Leo hii anadhalilishwa kwa mtandao. Yo, mambo ni mazito. Ushamfundisha mtu mambo ya Ulaya Ulaya, kidogo kidogo anakugeuka. Ushakuona? Unaambiwa kitchen ya Collins Madamu aliweza kuitengeneza vizuri, akaigharamia vizuri, akaweka mambo sawa. Baada ya kuweka mambo sawa, akamfundisha namna ya kuweka nini zile shelf vizuri za kuweka pombe na vitu vingine. Okay, sawa. Kuna chai inakuja guys. Tapur, tap tap the screen, chai inakuja. Tuna mgeni hapa sasa hivi. Kuna chai inakuja. Ui, napenda. Huyu mwanamke anatafuta nini huyu? Which number can you be nini? Can you be called sir? Sir where? Ushatuibia. Huyu mwanamke anatafuta nini guys? Una hizo pesa kumanina wallahi. Kumbe majina yake ni Liz. Mbona amenikwamilia udem? Ni nini inaendelea? Let me block you motherfucker. Let me block you. Astaghfirullah, Mungu nisame. Let me block you. But I'm gonna change even I don't have to block you. Lakini nikimblock itakuwa sawa. Sababu kesho nabadilisha namba. Sababu nisipomblock nikabadilisha namba atajua namba ambayo ninatumia. Ooh, abuju buju. My darling, thank you. Ananitaka. Atakuwa ananitaka lakini akachukua pesa yangu. Alikula pesa ya entrepreneur mpaka basi. But entrepreneur aliniambia huu demu ni mwizi. Nikaambia bwana huu ni hapana, huu ni legit. Ni mimi namuona ako sawa. Akaniambia BK, huu namuona huu ni mwizi huyu. Demu ananitumia mpaka kipochi manyoya. Amekuwa CS, inaitwa CS. Tunazungumzia mambo ya kansa, yeye anapiga picha kipochi manyoya. Alikuwa na maana gani kansa kwa sasa kama sio kuniingiza kwenye nyege? Tuambizane tu ukweli. Tunazungumzia mambo ya kansa, yeye anapiga kipochi manyoya chake ananitumia. Amenyoa mavuzi vizuri tu. Mavuzi khalas. Mavuzi margea, yani kinang'aa kuliko dhahabu. Ananitumia mimi. Hii ni sisi step by step hii. Hii ni step by step. Hata kuniibia ndio anataka hao ndio maana nilikuwa namuonea huruma zaidi, ashaniroga kisaikolojia. Unajua siku zote ukishaona kipochi manyoya cha mtu tayari ameshakuroga kisaikolojia bila we kujua. Bila we kujua, kwa ushakiona kinaitwa kipochi manyoya. Yaani ni kipochi kimebeba dhahabu, silver, utamu, vitamini D, vitamini C, vitamini, yani vitamini zote zimo humo ndani. Wewe ni nani ukikiona afu ukae kimya? Ukishakipiga jicho hivi na wewe ni mwanaume, kuisha habari yako. Aliniroga kwa staili hiyo hapo. Lakini nimekuja shtuka. Milioni 13, 13 million Kenya shillings. Huyu msichana anafanya kazi gani? Na hafanyi kazi. Unajua kuna watu walinifuata inbox jana wakawa wananiambia muone huruma atapata depression. Nikasema hakuna cha depression huyu. Huyu yuko vizuri. Mnaona namna alivyokuwa very strong. Mnaona namna alivyokuwa strong kuliko anatupiga kelele atatupa. Kuna muda nitakupandisha mashetani, nikaambia kumanina shusha mashetani yako chini, mwizi mkubwa, mwizi wa nyege, mwizi wa kansa. Tajiri mbobezi, sura kama kipepeo, akatulia. Ukimwangalia Ananipigia baadaye tena, Bosskhan, I'm so sorry, umenisaidia sana, unajua nimekukosea sana, I'm so sorry, you know, mimi sina shida na pesa, nina 13 million, naweza nikakuonyesha. Nikamwambia nionyeshe kidogo kidogo, video inaitwa mparakacha, naonyeshwa pesa. Nikamwambia ala, sasa kama ulikuwa na pesa, hizi pesa zetu ndogo ndogo tulikuwa tunakuchangia zilikuwa ni za nini? Akanambia we acha tu, I will explain. Unajua naomba uende ukasafishe jina langu basi unisamee na watu wako huko. Unajua nimegundua kwamba bosi wangu anakujua. Nikaambia obvious, Bosskhan ni jina kubwa. Bosskhan baba lao kipenzi cha watu. Najulikana, hiyo ni kawaida. Sasa ukiongelea hiyo issue, unajua watu wa NGO wamenipigia, mambo yataharibika. Yaani Bosskhan, unajua tunajitafuta, unajitafuta na nani? Nilikuwepo. Wakufunge. Nikaambia tena, nikiamka asubuhi yakanipanda, hakuna neno step by step, nitakuinua wewe na hiyo NGO yako, si nini organization hiyo, ni wainue juu juu, mkakutane mkapigane mbele kwa mbele huko. How much money you want? Kumaanina pesa ya nini? Ah, binti umefika, mbona hujasema kama umefika? Niko nakusubiri wewe. Mgeni amefika. Nikaambia mimi sinunuliwi guys, huwa sinunuliwi. Binti, mbona umekuwa out of time?
Saa 2 haukuwa, so nikaanza shughuli zingine.
Nilikuwa mimi
Saa 2 ukuwa umeingia.
ngoja nikwambie, nina 2 hours kwa hii live
2 hours na dakika ngapi? Because I was nilikuta
kamili, na dakika 2, na dakika 2.
So umeanza saa 2 na 45 na mi nilikuwa hapa saa 2.
Haya, karibu sana, habari yako?
Salama, nashukuru.
Hii sauti mbona si ya jana hii? Ni kama unakuja kuniteka.
Ni juu jana nilikuwa nimejam. Nilikuwa na explain ni mimi tu bado.
Kwa hii ya kwako ya leo ni ya biashara, yani unanilainisha moyo.
Leo niko calm.
Kwa
Leo niko calm. Jana unajua nani alikuwa hakuwa anataka niongee. So nilikuwa naongea na sauti kubwa juu hataki niongee. Huyo future. Na kabla niendelea kifuture, wacha kupea watu wengi namba yangu. Lakini nimepigiwa mpaka na watu wa US, nimechoka.
hata mi nimepigiwa na watu wa China, Dubai, US. Sio yeye peke, kwani si ni yeye? Yeye ndo wewe unacheza na wewe msichana. Wewe msichana ni tapeli.
Ana text na manamba tofauti hadi za US.
Mi amenipigia usiku na namba ya India, ya Dubai, ya China, ya Amerika, ya Kenya. Nikajua huyu msichana vipi huyu? So nitapeli.
Alafu sasa hapa hataki niongee, alikuwa ananionyesha chuki, alafu ananipigia huko ananibembeleza. Sasa mimi nikamwambia rudi kwa BK. Hiyo story ilikuwa kwa BK. Sasa mimi akinipigia namsaidiaje? Mimi nilikuwa tu msaidizi wa Trisha.
Haya. Si nikuone sasa au?
Jamani, pale niko woi. Please niko aki nisamehe tu BK, nika hivyo kama nika
Nikuone. Usijali, view once tu nikuone, view once. Nataka nikuone tu mara moja. Mara moja tu before tuanze, then nikuruhusu ufunge kamera yako.
au, BK niruhusu tu kwanza usinione.
Nitakuona.
Please niko siwezi fungua kamera please.
Kwani uko na nani?
Siko niko peke yangu tu lakini ni place siwezi fungua kamera.
Haya, hii story yako ilianzia wapi? Anzia mwanzo nipeleke na mtaratara, kwa sababu nimefatwa sana ulivyoiongelea. Kuna watu wengi pia walinifuata chini ya maji, wakanieleza vitu vingi sana, lakini nataka nikusikilize kwanza wewe. Anzia mwanzo, msichana ni nani? Mlikutana wapi? Mlijuana vipi mpaka yeye na wewe mzungu, na baadaye wewe na wewe mzungu mkawa na communication, na baadaye picha za uchi zake zikavuja, ukaamua kuzipata wewe, akaamua kuwa na kutusi, kukuharibia jina, na sasa hivi kila ambaye unapigana naye vita wanaungana, anakuja kukuharibia step by step. Karibu.
So mi kitu ya kwanza nilijoiningi TikTok 2022 na huyo msichana is among the first friends wenye nilijuana nao penye nilianza kwa streamer.
So nikisema hii story sisemi ati mwanzo mimi ni innocent ama najaribu kuonyesha venye mimi ni mzuri. No. Nitasema ukweli tu mbele ya Mwenyezi Mungu, nikidanganya Mungu anione. So wakati nilimeet msichana, mwanzo venye nilitoka hapa kwa live yako, nilienda kujoin kwa live yake kwa sababu it's been long, like 3 years sijamuona. Mtu akaniambia mbona fulani fulani yuko live, mbona ameleta hiyo story? Nikasema wacha niende ni join live mi mwenyewe na akaunti yangu nione reaction yake. So wakati nilienda kuingia kwa live yake, nikamuuliza, really 2022 drama mpaka saa hii?
Ndio.
Na nilikuwa avoid juu unajua sipendi drama. So huyu msichana ufikiria juu na avoid drama na muogopa.
Oh.
So in her mind, kwa akili yake anafikiria kwa sababu nimekuwa nikimwepuka. Bosskhan, huyo ni mamako na watoto watatu na namheshimu.
Ndio.
Nilikuwa nimemchukulia kama rafiki yangu, unaelewa?
Ni shosho.
So ile kumheshimu, sitaki drama mingi. So now nilimeet huyu msichana.
Ndio.
Nikimeet huyu msichana tulikuwa tunacheza match, alikuwa na gifter mkali sana, na mimi nilikuwa na gifter mkali.
Anaitwa nani? Tunahitaji majina pia step by step.
Alikuwa mzungu, alikuwa anaitwa G.
Ndio. Na ni wait, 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 wait.
So
Sheikh, I'm gonna block you. Nilishasema hatukuwepo, kazi yetu ni kusikiliza. Mambo ya Sheikh alisema pia we ni mkora, haya mambo ya kuhusu. Ngoja nikuangalie vizuri. Na umevaa sidiri ya blue tafikiri ndugu wa marehemu. Mind your business, shetani mguu mmoja. Makeup ambavyo hazina vitamini D. Toka hapa. Kazi yetu ni kusikiliza, hatujudge.
ako na pseudo mingi sana, ako na pseudo mingi sana na
Endelea msori. Huyo sio Sudo. Focus.
wakati nilijoin live yake jana alinitisha akaniambia, hiyo chai ukienda kuipeana Obi ndo hii nilikushtaki kitambo. So nikamwambia sawa, enda ushtaki tena, wewe ndio umeanza drama. Ni kila mtu ukisikia tu mi BK ameniita niseme ukweli, na nilikuwa nimetumwa, nimepanda hapo juu ya Trisha. Alafu ukafuata huyo msichana ukaanza kumwambia vitu zili happen 2022 na ilikuwa ina involve wasichana wengi hapa TikTok.
Ndio.
Kama kuna victim wa huyo msichana wanajua na wanajua wananisikiza. So after that,
Tupeleke na mtaratara na utuambie wasichana.
sasa after I met huyo msichana akakuwa rafiki yangu na alikuwa na sound kama mtu mzuri, so nilikuwa na gifter mkali. I can't remember the name. Unajua magifter ni wengi, alafu 2022 ni kitambo, but nakumbuka kuna gifter alikuja akachapa huyo gifter wake, wakapelekana sana, na hapo ndo tukajuana na huyo msichana.
Ndio.
So after tumejuana, akakuwa rafiki yangu sana na akaniomba namba, akaniambia by the way tutameet tena tupigane, of which we never met again kupigana. Huyo gift wangu alikuwa wakuja, lakini wake alikuwa permanent wa kukaa kwa live yake. So sijaipata bahati ya kupata ule gifter mkali wa kwenda kupigana naye, but she became my friend. And then one thing with me, mimi nashindanga kujipata kwa shida kwa sababu Bosskhan, mimi ni ule mtu napenda kusikiza mtu, hata ukiwa na shida, hata ukilia nini, I'm there. And there is no day that utasikia na kuongea pahali. So nikaanza kumsikiza, she was going through a lot. Akaniintroduce kwa boyfriend wake mzungu, na alikuwa anamspoil sana, alikuwa anampea pesa, alikuwa anamtumia pesa, and I respected that. And after ameniintroduce, nilikuwa na communicate tu na boyfriend yake tu kama kawaida. Ananituma kwa Mary akiwa mteja, ananiambia, oh, tell your that girl to, you know, zile vitu za kawaida, we don't go personal. Na natumia msichana screenshot, namwambia, hey, chukua screenshot, bwanako anakutafuta, ile just to be respectful. 'Cause mimi I don't start a conversation with someone's boyfriend when without nini, hata mtu boyfriend ya mtu ani text na natuma screenshot 'cause sitakangi kujipata kwa hiyo mix.
Ngori.
So tukaendelea, huyu msichana kumbe akapata mimba na ako na huyu boyfriend mzungu huko. So Mimi sikutaka kufuatilia kwa sababu ni mtu nimempata TikTok. Sikutaka kumuuliza na hii mimba umepata na nini na huyu mzungu yuko huko ng'ambo na anasema anakuja kukuoa. Sikumuuliza. Mtu akanambia hiyo si biashara yako binti. Kama huyo ni rafiki yako, huyo ni rafiki yako, usishinde umemchimba. Kwa heshima tu nikasema huyu ni mama yako na watoto na nilimpata na huyu mzungu na sita question, who am I to question? Mi si mzazi huo mzungu, mi si mzazi huo msichana. So I never asked anything. So tukaendelea. Unalijuaje anakuja kuoleka? Si walikuwa TikTok na walikuwa marafiki zangu jamani. Si they were
Please, achana comment section. I'm gonna block you guys. We just listen. We are here to listen this conversation. Msiniongeleshe kizungu.
yeah.
Nani binti, focus na mtaratara, acha kujibu comment please.
Sawa. Tukaendelea, they were my friends, like alikuwa rafiki yangu kabisa. So wakati alipata mimba, she found a way ya kumwambia mzungu na mzungu akakubali. Sijui alimwambia baby daddy alikuja akamdanganyilia, sijui na amempea ball na amemdump tena. Mzungu tu akaingia box according to them. And then venye aliingia box wakaendelea tu kuongea, anamspoil na mzungu alikuwa anajua huyo msichana ni rafiki yangu sana, and that girl trusted me. That's why ako bitter na mimi mpaka wa leo. So alini trust kuliko kila mtu, rafiki yake marafiki zake wote. That cause mi niko na siri zake mingi sana, nilikuwa najua hata hizi vitu nasema hapa BK, I've never, sijai ongea na mtu mbele ya Mwenyezi Mungu since 2022, sijaiambia mtu. So mzungu akaendelea siku wakakuwa na drama kidogo wakati wa akiwa karibu kupata kuja kupata mtoto, akiwa karibu na kupata mtoto wakakuwa ni kama wako hawasikizani na huyo mzungu. So akanipigia akaniambia, tafadhali binti fulani fulani ukusikiza, unaweza mpigia umwambie anitumie pesa ya delivery, naenda this week, anitumie $1,000. As usual, mi nikaongea tu na boyfriend yake kama amekasirika, na akamtumia hiyo pesa. Unasikia sasa?
Alimtumia bei, alituma bei gani?
Alimtumia $1,000. That's like 120K, I don't know, 120, 130, ilikuwa hapo hivyo.
Mambo ni mengi.
So akamtumia huyo mzungu, akamtumia na mtoto. And I never used to go, misi nilikuwa naogopa kumeet TikTokers, naelewa. So akapata mtoto kasalama, akamrudisha kwa nyumba, but sasa akiwa like a few weeks akakuwa na complications, akanipigia na kunipigia, kumbe boyfriend yake alikuwa karibu. So mtoto akalinipigia akilia, huyo msichana akanipigia akilia, kunipigia akilia, nikamwambia hebu nione mtoto kwa video call. Nikaona vile ana breathe, alikuwa ni kama mtoto ana struggle ku breathe. Akaniuliza mtoto ako sawa? Nikamwambia nipatie huyo bwanako simu niongee naye, kwa sababu bwanake alikuwa hapo. And then the girl was crying. Nikachukua nikaambia bwanake, hebu naweza kuongelesha, isonga kando nikuongeleshe. Nikamwambia fanye hivi, chukua huyo mtoto mbio, ukimbie kwa hospitali yenyewe iko karibu ya government, kwa sababu sikutaka mamake ajue huyo mtoto. The baby was not doing okay, the baby was not okay. So mimi hata huyo bwanake simjui.
Yaani wewe uligundua mtoto, wait, wait.
Akachukua mtoto,
Yaani wewe uligundua mtoto hayuko okay, mama mtu hajui.
alikuwa analia, alikuwa analia ananiambia mtoto wake ana breathe funny. Nikamwambia hebu patia huyo bwanako ako hapo karibu simu, kwa sababu naona msichana ametense na nikimwambia hatafanya. Nikaambia boyfriend, chukua huyo mtoto mbio, enda kwa hospitali yeyote yenye iko karibu kwa government, watarespond haraka. Aya, huyo kijana akakata simu, wakachukua mtoto wakakimbia hospitali. Sawa. Then nikawa nafuatilia, like I was just a friend who was there for her. Nikawa nafuatilia mtoto anaendeleaje, akanipigia simu akiwa hospitali Akilia akiniambia mtoto, oh, anapigwa picha wapi, oh, nini. Nikamwambia basi tulia, nakuja kukuona, nitakuja mimi mwenyewe nitakuja. So nikamaliza kitu nilikuwa nafanya na nikajipanga niende hospitali, but sijai meet huyo msichana. Nikapigia msichana wangu mwingine tulikuwa tunacheza naye, nikamuuliza unaweza nipeleka kuona fulani fulani yuko hospitali na mtoto wake ako pabaya. Na yeye huyo msichana anamjua, akaniambia sawa, nitakupeleka. Saa ngapi? Nikamwambia watu wanaingia saa 7. Tukatoka tukaenda. Kutoka kwenda, kumbe msichana akoko na huyo mwenye akoko ni bwanake, it's not a boyfriend, is the husband. And now huyo mzungu amekuwa akilipa rent, akifanya kila kitu kwa hiyo nyumba. Okay? That was not my business. Kama kawaida nika mind business yangu. Nikasema mimi hiyo hainihusu, hiyo hainihusu na siwezi pigia mzungu nimwambie mi sina wivu. Kama hapo ndo unapata maziwa yako, we pata. It's not my business. I never connected you with that mzungu. So venye tunyi kama wewe unapata hapo maziwa yako ya kupea watoto, kumbe na yeye rafiki yangu mwenye nimemda na yeye amepata namna ya kupata gift mpya, akachukua video chini ya maji. So mi najua, mimi sijui. Now tumeona mtoto anaendelea salama. Nimeenda nikamwongelesha daktari, kwa sababu mimi biashara ilikuwa imenipeleka huko ni ya mtoto. Nikaenda mpaka nikatafuta huyo daktari, nikamuuliza nionyeshe venye mtoto anaendelea na anarespondaje. Akaniambia the baby is okay na atakuwa ametoka in 2 days, lakini watamuona tu. Mi nikamwambia sawa, kwa sababu nilikuwa nimenyang'anywa iPhone 12 na gunpoint and then I didn't have money. Unajua ile time unanyang'anywa simu, hujabajetia simu. Akaniambia bwanangu hata anauzanga iPhone. Nikamwambia bas, uko na zile iPhone unaweza pay a half amount then you pay the nini the rest later. Akaniambia "Eh, bwanangu anaweza kufanyia." Nikamwambia okay bas, nitafutie iPhone 13 nikupatie 40,000 and the rest nitakuwa nakulipa polepole. Akaniambia sawa, kwa sababu mi sijali ni bwanake, I don't care. Unaelewa, ako na mzungu, ako na huyo bwanake.
Haikuhusu.
Bwanake akaniambia kuja town siku fulani nitakupea iPhone 13 ulipe ina nini na mwezi moja. Nikamwambia sawa. Mi nikatoka nikaenda nikakuja home. So mi niko nyumbani, huyo rafiki yake tu kwanza tulipita na rafiki yangu kukula lunch. Tukakula lunch na huko nini karibu Sarova nini ya town pale. Tukakula karibu na Nation Center huko tukakula lunch, then kila mtu akaenda zake. Kila mtu kwenda zake. Mimi napigiwa usiku na huyu hiyo siku tukalala. The following day nikapigiwa simu na huyo msichana amenitukana, malaya, kasia, takataka, ulikuwa umekuja kunichunguza. So I'm like, what? Mimi nimekuja kukuchunguza, nimekuja kuona mtoto na I've been there for you. Na mi hata ndo nilikuitishia pesa za kwenda delivery, za kwenda kwa maternity. Ningekuwa na wivu na wewe ningekuitishia pesa kweli? Aya, sasa amenitukana, amenitukana. Wakati nilinyamaza, akaendelea kunitukana. Nikaona hapana, nampea chance.
Without reason. Yani bila kumkosea.
Akaniambia ulitoka huku ukaenda kupigia mzungu ukamdanganya niko na bwana na huyo ni kazini yangu. Nikamwambia hapana, si kazini yako, lakini sasa sijamwambia kitu.
Na mzungu kuwahi kumwambia chochote.
So mi sasa hiyo niko in shock what happened. So the following day naona amenitumia message mrefu akiniambia, akiniomba msamaha, akasema ule rafiki nilikuwa na yeye ndo walichukua video na akatumia mzungu, na kakweli ikakuwa ni ukweli, kwa sababu after tumetoka huko na huyo rafiki yangu aliingia live na mzungu akamtumia, ilikuwaga Planet, kuna gift ilikuwa inaitwa Planet ya 15,000 akamtumia, and then I was like all of a sudden from nowhere huyo gift hakuwa na gift pahali, lakini ameenda akampea Planet. So nikawa nikajiquestion na hata nilijiangalia nikaona ako na voice note akiniambia ni huyo msichana ameambia mzungu, na niko na screenshot akiambia huyo mzungu binti hata hakuwa anajua niko married, unamwekelea. So niko na hizo screenshot zote. Haya, akanitusi, akanitusi, akakuja akaniomba msamaha.
Mzungu naye kwa sababu alikuwa amenitrust akaniambia, "Binti, I trusted you but you played me too." Hey. Sasa wamenikujia wote.
So akaona wewe ni bora moja na ule rafiki yako sasa.
Akaona sasa tumekuwa tukimwibia na huyu msichana mwenyewe hata simjui, sijai meet, nimemmeet siku ya hospitali siku ya kwanza, unaelewa?
Yeah.
So akaniambia baadaye, huyo msichana akakumwambia, imagine binti hakuna kitu alikuwa anajua, unamtusi bure. Mzungu akakuja pia akaomba msamaha. But now this is what happened. Huyo msichana akaanza kwenda kitusi huyo msichana rafiki yangu na marafiki zake, like hii drama iliingia kwa wasichana wote walikuwa najua hiyo gifter, waliingia kwa hiyo shida, akawa na watusi, akawa na watusi.
Funguka.
Nikaambiaje rafiki yangu huyo mwenye tulikuwa naye OC, mimi drama venye imefika, wacha nikatofu huyo msichana. So nikamcut off kila pahali, nini namba zake zote za WhatsApp nikakata tu, sikuwa nataka drama mingi, nikakata, nikamblock.
Hapo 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 kwenye kublock. Na reason ni gani ya huyu rafiki yako ambao ulienda naye kumtembelea huyu demu? Reason ni ipi yeye kuchukua video chini ya maji na kumpelekea ule gifter? Ah, shida ilikuwa ni nini yani?
Si tu labda kutafuta gifter kuja side yake, kwa sababu alikuwa strong gifter, maybe alikuwa anataka ama kumharibia tu, mi sijui.
Kumharibia au kumchukua ampeleke upande wake, si ndio?
Kwa sababu pia alimgift gift, unaelewa?
So it means marafiki wengi ambao walikuwa na kuzunguka walikuwa wanajua kabisa huyo gifter ni boyfriend wa huyo demu mwingine, si ndio? Walikuwa wanamjua.
Kila mtu alikuwa anajua, kila mtu alikuwa anajua. Ilikuwa group ya wasichana karibu 10 tulikuwa tunajuana, na kila mtu alikuwa anajua huyo msichana ni wa hapo. Sasa
Before endelea.
si ameomba msamaha, akakuja kugundua after kuomba msamaha nilim block bado ni tusi msichana una upendi mambo, kaa hapo hapo, usibishane naye, wacha hii drama apige na watu, we usimpatie attention. Hivyo hivyo mi nikaacha, nikamlenga. Sasa huyo msichana aya, huyo gift akakuja kwanza kugift. Kuna rafiki yangu Mwethiopia, labda hata ako hapa, lakini she's new in the country, anaitwa Queen, ni mgeni hapa Kenya, lakini tunacheza naye. So huyo gift alihamia huko, akawa anakuja kumtusi, akamtusi, anamtusi. Sasa hii nikashindwa, nikamuuliza, mbona unatusi, unafuata tu kila mtu na drama? Why can't you just mind your own business? Kama huyu mzee alienda, alienda. Huyo msichana ni innocent, Kiswahili hata ajui, unamtusi. New number. Akaniambia, mtu akakuja kwa comment section nini, kwa comment section akaniambia, "I got you binti, niko na namba yako, wacha nikuforwardie video za huyu msichana za uchi zenye anatumianga wanaume." Akaniforwardia. Nikaenda nikamwambia hizo conversation za huyo mzee gifter na huyu rafiki yangu Queen zenye unakuja unawarekodi wakiwa live unaenda kupost kwa page yako, zidelete ama nipeane hizi vitu zako, video zako zote nitumie watu. Hautakuwa una attack tu kila mtu, kila pale unaenda kila mtu una attack, kwa sababu huyo gifter alikuama akaenda kwa wengine. You can't be doing that. Akaenda akazitoa mbio. So hapo ndo hasira ilimpanda, kwa sababu anajua nimemfika mwisho.
Hizo video ulizipata vipi wewe sasa? Nieleweshe sasa.
Nilipata kwa comment section kwa msichana mwingine ashaiatakiwa na yeye alimwattack. Ni venye sijui kama anaweza kubali kupanda hapa, lakini huyo msichana hata jana nimemwongelesha aliche, huyu msichana anaattack kila mtu mwenye alikuwa anajua huyo gifter. Na ilifikaje hizo nini zake za mwisho, nini hizo video zake za utupu, alitumia chali ya huyo msichana akitaka kumchukua.
Mama, na hiyo Otis. Ehe.
Nyayo zikafikia huyo msichana.
Zikoje?
Kwanza
Nipatie emu ashumu zikoje, yani ni video za aina gani?
na hata niko na tena video ingine akiwa live, ni kama alikuwa amesahau kuend, alafu akasikika ni kama alikuwa ananyonga. So alisahau kumute.
Na sauti inatoka mama.
So ukisikiza vizuri hapo mwisho unasikia akimoan hapo kwa hiyo video. Now
Ehe, hapo.
jana mwanzo venye nilienda kwa live yake alisema ananieka ndani, nikamwambia ni sawa. So kwa sababu naekwa ndani, wacha niekwe ndani na kitu iko. Haya,
Ndio. Mhm.
huyu msichana akaona juu kwa sababu niko na nudes zake, atanifanyaje?
Ah.
Atatafuta chali ex wangu waniongee, ndio huyo ex wangu amtumie nudes.
Mommy,
Yes, Taji.
I want this one.
I'll talk to you later, okay?
I want this one.
Okay, I'll get it for you. Get out. Sasa
Mhm. Hey, ina maana wewe hapo hapo nikuulize. Ngoja ngoja, mtaratara lazima tuende nalo.
akaenda
Kukuweka ndani nayo haiwezekani kwa sababu hujataja mtu jina mpaka sasa, na jambo lingine ambalo linaendelea, hizo video mpaka sasa tunasema ni AI, hatujui hata ni za nani. We focus. Sasa nikuulize hapa, kwa nini amtafute ex boyfriend wako naye pia anataka kumuma video za uchi? Kwani na wewe uliwahi kujirekodi na ex?
Sasa alikuwa anatarajia ati huyo ex akuwe na video zangu. Nao kitu ingine mimi hata mtu aniroge, wazungu siwezi mtumia, wanakuanga na bipolar. So mi nakuanga rada, hata utafute ex wangu umwambie kutumia video, hana, hakuwa nayo. Sasa kwa sababu ex
Na wewe pia ex wako pia wewe ni mzungu,
wangu ni mzungu,
twende nalo. Ehe,
ni black, is a black American, lakini tu anakaa tu. So akawa hana kabisa, akawa hana.
twende nalo. Mhm.
Sasa wote wakaona hasira, hakuna kitu anaweza nieka nayo chini,
Mm. Mhm.
hakuna kitu anaweza nieka nayo chini. Wakaanza kuniita snake, that girl is a snake, sijui nini, wakanitusi. Akaona kitu ya kufanya vizuri ndo nisikie uchungu ni kumdate, na mimi nilikuwa nisha move on. So hata ukimdate mimi inanihusu vipi?
Mhm.
Wakagundua mimi hata sijui nini wana date. Huyo ex wangu akaanza kuniambia, "Oh, I love my queen," akinitumia picha za huyo msichana,
Unanikasirisha, mtap tap the screen guys. Napata hiyo kadi mara kwa mara yani. Hebu mtapuru mwache uvivu.
akinitumia nini, akaanza kunitumia picha za huyo msichana akiniambia, "Oh, I love my queen." Sasa kwa sababu alikuwa anajua huyo msichana ananichukia, nikamwambia, "Oh yeah, she's beautiful, you're going to be a father of three."
Mhm. Ehe, ehe.
Sasa wakaanza kusikia hasira sababu now they are fighting me wawili, na mimi hata huko nilitoka.
Mhm.
Nilitoka kabisa. Hadi kuna watu wengi sitaki kuwataja hapa. Hapa kuna celebrity hapa ako na karibu 3M followers, alikuwa anataka kwenda kumweka ndani na akaenda kwa DCI. So huyo msichana alikuwa wanted na sijui kama hiyo kesi iko kotini, ndo maana sitaki kuiendelea kutaja. Kuna mwingine msichana bado walimit Meru, na labda ako hapa bado ananisikiza, walimit Thika, kumit Thika, wakaenda bado kulewa, sijui Mombasa Road, sijui Lang'ata.
Unaona hiyo nipeleke mtu shaka. Lilian Museveni. Lilian Museveki, you have to respect this name. Let me put Shakahola. Motherfucker. Thank you. Tuendelee. Kuna jina sipendi mtu wa kumtaja Trisha hapa.
So kuna watu kama wawili, kuna watu wawili walikuwa wameenda kumpeleka kotini, na mi ya tatu niliitwa twende tumshike, nikakataa, nikasema cause sikuwa kwa hiyo drama.
Tuendelee.
Walienda kukunywa Lang'ata, wakapigania huko na mwanaume fulani alikuwa msapere hapa gifta, labda hata pia ananisikia, wakapigana na msichana mwingine.
So ina maana unamaanisha kwamba hawa magifta wa kiume wengi ambao wanagifti wanawake asilimia ni biashara. Is that what you mean?
Ni biashara, ni biashara kabisa.
Mama nakufa. Ndio maana Jennifer.
Sasa
Ngoja niingize chumvi, sinaongeza chumvi kwenye chai na wewe. Si muda wangu na mimi wa kuongeza chumvi.
Okay. Ongeza.
Hey! Ndio maana Jennifer alinunuliwa gari kutoka Mombasa mpaka Nairobi na Jason. Na malayo yakiruka huku na tukijiuliza where how, tunajiuliza Gifta, ndio maana sasa Gifta akitoroka nimeibiwa Gifta, kumbe inakuwa ni biashara. I didn't know. Endelea, endelea hapo sasa. Ehe.
Sasa mimi watu wengi wameniita wakiniambia venye wamempeleka kotini, mimi sijai kuwa involved.
Ndio.
Ana sijaitaka kujihusisha. Nililenga. Sasa huyo mzungu alikuwa analia akisema amemtumia over sijui 2M na amekuwa akilipa nyumba na hajaijua mwanaume wanaishi na bwanake kwa hiyo nyumba na wako na watoto watatu na mwanaume amekuwa akilishwa na huyo mzungu na mwanaume anakaa kando, msichana aingie kwa room anyongeshe huyo mzungu kwanza.
Mama nakufa, too much information. Yaani mwanaume mwenye ndoa yake, mwenye mke wake anakaa pembeni, mwanamke anaambia jiachie, nyongesha pesa iingie. Haki ya Mungu, Collins na Liz. Ehe. Sorry. Ehe.
Na hiyo time walikuwa wanavita sana. Sasa msichana alikuwa anaingiwa na kiburi mpaka anafukuza huyo chali.
Ndio.
Mimi huyo mwanaume namjua personally. Sawa. So wakati chali anauliza akicomplain anamwambia wewe sinalipa nyumba, si nilikukopesha pesa, si nanunua chakula.
Ndio.
Hivyo that's what was happening. Na mbele ya Mungu kama nimeongeza kitu, Mungu anione.
Mwanamke ndo demu ndo na provide kila kitu kwa mwanaume hana say ndani ya nyumba.
Mwanaume alikuwa ameajiriwa kwa hii duka yenye alinchukulia iPhone, ilikuwa nalipa polepole. Na hata jana after nime join live yake, ninaweza kutumia vitu zote zenye aliongea sasa hivi. Manake niko nazo, nilimrekoda.
Good.
Akasema yeye alikuwa ananyonga, sijui ameokoka sahii, sijui nini nini. Nikamuuliza, na mbona unarudisha vitu za 2022? Mbona ulienda kumtafuta future umwambie vitu zilipita, wakati unajua si mimi nili break news, sio mimi nili break news. So huyo mzungu baadaye akakuja akaniambia, binti, do you want us to be friends? Nikamwambia yeah. Akaniuliza, why did you lie to me that your friend is not married? Nikamwambia mimi sikuwa aware. Nikamwambia mimi sikuwa aware na I'm sorry na I was not,
Ungefunguka tu, hawapendagi uongo. Ungemwambia tu ukweli.
lakini sikuwa like nilikuwa tu naogopa.
Man already ameshajua ukweli, usingetakiwa kumficha. Unajua kwani amekuuliza unataka tuwe marafiki, mbona hukuwahi kuniambia? Kwa sababu ameshajua tayari. Ungemwambia kaende kaende, maisha yenyewe ni mafupi haya. Ehe.
Akaniuliza ameolewa, nikamwambia yeye ameolewa na hata nimenunua simu kwa simu ya duka ya bwanake, so sahii ndo niko sure, hapo nyuma sikuwa sure. Akaniuliza na mbona wakati nilikuwa nakuuliza huko unanijibu? Nikamwambia ni kwa sababu I was not sure. I was not sure na hakuna venye ningekuja nikudanganye kuhusu mtu sijawahi meet. Unaelewa? So wakati huyu msichana alienda kuattack msichana mwingine kichwa ngumu, rafiki yangu fulani, lakini siku hizi hatuko karibu sana, alimwambia nimemwanika, ni mimi nilienda kumwambia kwa sababu unanga akili, unatusi kila mtu.
Kupata.
Nimeambia mzungu umeolewa, uko na watoto watatu na unaishi na bwanako. Hivyo hivyo Bosskhan, kuna rafiki mwingine bado.
Kwani huyo shangazi bado anacheza cheza magame yuko hapa TikTok huyo dem, si ndio?
Si huko tena sasa ananisikia. Urafiki ako mbali. Ako hapa ananisikia.
Mwili wake hauonyeshi kwamba ana watoto au ana mwili gani namna gani yani?
Ilikuwa inaonyesha ako na watoto, lakini wawili ndo alikuwa ameonyesha, watatu mkubwa akulikuwa amemficha. Alikuwa ameonyesha mtoto mmoja na mimba, sawa ni watoto wawili. Alafu huyo watatu alimficha. Sijui huyo mkubwa ako wapi. Sijui huyo mkubwa yuko wapi. Sasa mzungu alikuwa anasema mpaka anataka kukuja apeleke huyo msichana kotini kwa sababu amemscam.
Amemkula pesa nyingi za kutosha in the name of gift na mambo na cash zingine. Wow.
Sasa hapo hapo akakuja akashikana na mzungu wa pili.
Mzungu huyo wa pili akajuana na huyu mzungu mwingine, wote wanamtumia pesa, walikuwa wanamtumia pesa.
Mama, kitumbua kimeingia mchanga.
Sasa
Ongeza hapo, kitumbua kimeingia mchanga. Yaani ametafuta mzungu mwingine na huyu mzungu anajuana na ule mwingine aliyotapeliwa.
what? Wakaanza kumbe wanaanza kumwongea na yeye. Unajua kwanza kitambo wajuane wote walikuwa wanamtumia pesa na wote alikuwa anawanyongesha. Bwana anakaa kando, yeye anamaliza biashara yake. So mimi kama unanisikiza mama, ni wewe umenipush nifike hapa since 22 22 22, hakuna mwenye anajuanga hizi stori zote, na sijui kwa nini uliamua kuja kuniattack tu, na kuna ule rafiki yako alikuja kwa nyumba akakuchukua video yako, watoto wako na mzee wako mpaka mkiwa kwa kitanda. Huyo hujawahi muattack. Why are you coming to attack me? Na mimi sijai break news kwa huyo mzungu wako. Mzungu alitokapo 2023 na bado unanitusi.
We? Aha.
So mimi niliondokeanga hiyo story nikamblock mpaka WhatsApp mpaka juzi sasa venye nilimusikia kwa future ndo nilishindwa, kwani ako obsessed na mimi?
Kwa nini mlishamalizana ya
Ni nini tunaulizanaje? Ni nini tunaulizananga na yeye? Hadi ex wangu wakati nilimwambia utakuwa mzuri, she's beautiful, she's akamtoka pia.
sisi ni wangu.
Oh yeah, mwanamke mrembo hivi. Ulinitumanisha hadi ukaniita kienyeji. Na bado unanifuatafuata. Ulitumana comment section wako akuja waniita kienyeji kwa live yangu. Na
Na mbele ya Mwenyezi Mungu hakuna mwenye nilituma akamtusi.
ignore tu. Umeona si enough, umejileta kwa live yangu.
That's what gift I can Babylon on your house.
Hapo alikuwa anaongea na mtoto wake.
Nimesikia.
Me, I'm not bitter with you. You be telling me the fact that you went behind my back. The fact that even you, I talk to my baby daddy and give you iPhone for loan. Me at Hill Mary. The fact that even
Ulisikia nikitaja hiyo iPhone nilichukua kwao, nikalipa
Ambayo yes, ambayo mume wake ndo muuzaji.
nikamlipa 40K then nikalipa the rest within one month pole pole after kuibiwa na gunpoint.
you went and took an iPhone for a loan. I help you to take a phone for a loan. Even that paying that iPhone was difficult. It was difficult for you to pay a loan. I mean, hata sijaichukua iPhone a loan, lipa mdogo dogo. I buy iPhone cash.
Tuna nyongeza.
Now, anyway, let me leave you alone, girl. You know you're pretending, but me, you know, I don't have you to hide anything. Me, I don't care. If you think I haven't healed, it's up to you.
So huyo mwenye alikuwa anauza iPhone ni bwanake mwenye wanaishi naye kwa nyumba.
Najua.
I will talk about my past every day. I will tell people. I will encourage someone glowing. I will encourage that girl down there. I will encourage them day and day. I will tell them.
Pale nini?
I will talk to them.
Ya kumanina nikimtafuta nikimpata huyu asipoongea Kiswahili.
I will tell them. I will tell my story because I know my story is helping someone. I don't care. You know, you are forget you are not understanding the point. The point that I don't care about how people they talk about it. I care about how many people I will touch, how many people I will encourage with my story, because God told me to use my story. So why is so bitter with my story? Why is so bitter with if I talk about my story? Why bitter? Why bitter? You want to destroy me. You really want to destroy me. You keep threatening me. You have my videos gonna actually said you share my videos. Oh, my bad. Let me skin record. Let me come with this live. I skin record. You said you have shared my videos. It's good evidence.
Nikaachia hapo.
Nakumbuka shuka wakati kumekucha. Anyway, muongeleshe sasa huyu ya mgeni wako tujue pia upande wake.
Hana,
It's Binti.
so you know who we are talking about here, right?
Yeah, I know. I know.
Yeah, she was threatening you back then. I think, was it last year?
Yeah, it's kind of last year, I think. I forget, but it's been a while. Yeah.
So please just, can you kindly just tell Bosskhan what was happening?
Because the day that I was telling her that I'm gonna expose her videos, I was playing with you. So I was defending you.
Yeah, that day. Okay, this is what happened that day. We was playing a game and I have blocked her because she texts my gifters and tell them bad things about me, and she doesn't even know me, so I have blocked her. She even take my gifters and do a lot of bad thing with them, and it's not even my business about whatever she do with them.
Mm-hmm.
And we was in the live and talking, and she started recording us and posting us what we are talking, and we told her stop it. She was in our live stream and recording. I don't know what account she come because I keep blocking and she keep coming with different accounts. I don't know how many accounts she have, like God knows.
You have many pseudo.
Kiswahili, I don't know, and I don't know. I can't speak Swahili.
Hajui Kiswahili guys, hajui Kiswahili please.
Hajui Kiswahili.
I can't. I'm from Ethiopia. I don't speak Swahili. I'm sorry.
Just focus. Yeah. Mm-hmm.
And excuse my English too. It's not my first language.
No, it's okay. Go ahead, please.
Yeah. So that's how Binti tell her she better stop posting us or we're gonna be in the bad way. Even my person that time he was supporting me,
Mm-hmm.
go there and threaten her. If you don't stop posting this live stream screen recording, I'm gonna expose you, because she sent him a lot of bad things in Snapchat. I even got them from the person, from that gifter, and he told me he gonna go and tell
Hey. Marco. Go ahead. Mm-hmm.
so the guy, that person also, because he didn't mean it in that way.
Wow.
When she started that drama, he say, "I'm not here for that drama. Go and delete all those video you post about Hannah, or I'm gonna go in a bad way. I'm gonna expose you." Then we threaten her like that, and she go and delete all that thing, and that's how we end all the batting. I mean, she's not enough. She still stalk me, I know, because she still takes my gifters, telling them, I want to be Hannah. I want to take all her gifter. I want her to be zero, empty, no supporter. And I hope she's satisfied because I'm in that position right now. And I hope she's happy with whatever she done with the gifter, whatever she tell them.
Wow.
Like I'm almost 1 year, I have no more supporters on TikTok. But she already say for one person who's not my supporter, but he come and tell me, Hannah, careful, this girl been telling me she want to be you, she want to destroy your career on TikTok, she want to talk bad about you, to then take all the support you have in this TikTok. And she's been telling me this and that, and be just careful. I told him I blocked her, and whatever she done behind my back, I don't care because it's not my business. Let her be happy. What you know, if that make her happy, I hope she's satisfied, because she did it and she win. But that was all the drama how it started. But I know she really DM gifters and bad thing about me when I talk about personally myself. She tell them a lot of things that I don't even know that's me. So many bad things. And I'm just living my life. I don't do these things. I don't go to anybody DMs to tell them, hey, don't go and gift her or don't go and support her. I can't do that. Everyone is here to have fun, be positive, and just get the destiny helper.
Mm.
No one is your gifter on this app. Everybody have the right to gift anybody they want. It's your coin, you work for it, and you come to support anybody you want. I have no right to tell any gifter don't gift anybody and this person is bad. I never did that. I never did that in my life. But she have done that a lot. And she's satisfied, I hope, because she said it. She said, like, for a lot of gifter of me, she will do it. She will destroy me in TikTok. She will take all my gifters. She will let nobody support me. And that was the I'm gonna post the videos that I have for you and
Do you have them?
photos that she support she takes.
Have them already?
Yeah.
Mm.
It's been a while. It's been like, even now when I hear about it, I was like, what happened? And I just joined when Binti called me. But all this started All this started because of one of her supporters supported me also.
Hannah, can you explain to him what happened when G started supporting you? Can you at least yeah.
She started getting mad. She started coming attacking me with different accounts. And that I have nothing with that person. He just supported me because at that time I can't tell the truth. I was having a hard time. My dad was hospitalized, and I was having an issue, and I was having supporter that supporting me in my live stream. And it to be honest, it happened to him also come supported me. Then she was coming in comment section attacking him, telling him a lot of bad things and telling me a lot of bad things with different accounts. She's been attacking me, attacking me. And I think she stopped for some time and she started again. I was having a peace until now, until also now I heard what she's saying.
Are you in still good term with that guy?
No, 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 no. I haven't seen the person for a long time. I haven't seen him. It's been a while, but it all started because that person supported me just as a streamer. I have nothing to do with that person. You know, anybody gift anyone in this app.
Yeah.
And he supported me because he said you are a good person. And he even apologized on behalf of her. Sorry for what you go through. I didn't mean to involve you in this all drama. Then he supported me, and that's all.
Wewe nani binti, kumbe mambo ni mazito namna hii. It's too much information.
Kuna victim wengi ni venye ni kama wanamwogopa hawawezi panda. Hata kuna mwingine nilikuwa nimemuita akaniambia kwa ushago na network.
And she always play a victim. She always say God, God, but wherever she go behind and do shit is, oh my God, I don't want to tell it, but whatever she do, like to tell gifters or supporters on this app about you, you don't even know that's you. Is that me? Why she's talking about you? Will be shocked. You see yourself in the mirror and you'll be like, what's not happening? It's very bad. And
Huyu Sheila mnamfahamu? Do you know Sheila?
Hata sijui, labda ni rafiki yake, I don't know.
Ngoja nisikie kikataa nimpige pasi ya kichwa. Sheila panda. Wale wako jichanganye. Piga bonge moja la kofi na anazimia hapa hapa. Sheila,
Bosskhan, hi.
hi, how are you?
I'm fine. Kwaje baby?
Baby tena.
Wewe unajua alilibia pesa ngapi? Hey.
Nani alikuibia?
Ni huyo, ngoja ninunue bundles, acha ninunue bundles nikuje. Stima imepotea huko, acha ninunue bundles kuja hapo nipande.
Aliyekuibia ni nani kabla ya bando kuisha? Eti baby.
Huyu wazimu huyo mwizi moja. Siwezi kubali. Ah,
Wazimu ni yupi tunamzungumzia?
acha ninunue bundles nikuje hapa, stima imepotea huku, niko na chai.
Idiota.
okay, Binti, I have a question. Like, what happened now between you guys? These things open again. I mean, can I ask that? It was been a while. What happened? Like now, huh?
She started attacking me yesterday and bosskhan told me to come and give the side of my story today.
About what she's attacking you about what again? It's still about the video you told her you're gonna post.
She was telling someone that I'm a snake, I'm a snitch, I'm not a nice person, they should avoid me. Yeah, that kind of stuff. So I was actually afraid to call you because I was like, you're not gonna show up, but I'm just glad you came.
Do that always. Like
I'm just glad you came.
Yeah. And you did well.
it's the truth because I'm the victim too. Like it's been very bad, but whatever she's doing, I hope she's satisfied in getting anything out of it because hurting other people's, stopping another blessers to bless from another people will never satisfy her forever.
Bosskhan, una imagine Hana alitoka kutoka A1 to D.
So wrong. Yeah, this is very wrong.
What?
Yes.
Yeah, you do bad things about that.
Kila gift akijaribu kwenda kumpea anasimamishwa mpaka wale huyu msichana alikuwa kwa A1 sahii yuko D.
Huyu Mary kipochi manyua chake anakipaka nini sasa? Mbona anaharibia wanawake wengine hivi?
Anamfanyia hivyo. Hata ni mimi venye nilianza kublock Sudo, nikiona Sudo na block, nikiona Sudo na block. Sasa sahii ajui anipate aje.
So now ndo nimejifunza kwamba gift nyingi ambazo zinatoka kwa wanaume kwenda kwa wanawake kuna something behind the tent.
Na huyu Sakina huyu Sakina, Sakina, si uje upande tu hapa juu useme zile vita venye mlienda kupigana na huko mpaka ukimpeleka ndani.
Namuona
Sakina, si ufunguke, kwani unamwogopa? Si tumalize hii nini once and for all.
Sakina, njoo nipe nani kidogo, nipe utamu kidogo, nipe viewers kidogo tu.
Akaanza kutusi, mi sijui kama niko na hizo recording. Akatusi Sakina, akasema Sakina yuauza 500, alienda akakuuza 500 huko Thika. Sakina, I have all those recordings. Isifike hapo, panda useme ukweli, kwa sababu yes, amenifuata kutoka 2022.
Kuja.
Mimi si mtu wa chai, but ananifuata tu kila pahali, so nataka hii story tu iishe hivyo.
We? No, unajua sasa hivi ndo imeamka, akija kurespond ndo mabomu yatatoka vizuri. Ndio maana sitaki mtumie all resources zenu zote mzitumie ziishe leo, no. Na huyu umefanya vizuri binti, umefanya vizuri kwa sababu hii recording ambayo umechukua kwake, yani you did a good job kabisa. Usingeichukua ungepitwa na mambo mengi sana. Ameongea vitu vingi sana ambavyo vitamfunga. Na hii kesi si ya kwako, kesi ni ya ule mzungu ambaye ni Jimani ambaye alinyonga naye akamwanika, sio wewe. Wewe ukuwepo, sio unanielewa hapo yani. Wewe ukuwepo siku ananyongesha. Na vizuri amesema kwamba aliibia watu sana. Alinyongesha watu sana, akafundisha mpaka watu namna kujiingiza vidole kwa sana. So it means you ni Ashao Special Pro Max. Sasa
Sasa venye nilisema ukweli kuhusu Future na Future akaanza kunichukia hapa akisema hataki niongee. Ulisikia Future venye alikuwa ananizima akiniuliza, "Yo nyamaza ni sijui what the fuck." Sasa akafurahi akajua haya basi. Sasa wacha niende ni muattack through Future. Hivyo hivyo. Akajua amepata mwenzake.
but yeye ndo amekuchokoza kwa sababu kwa nini amtafute Future kumuongelesha kwa mambo ambayo mambo mengine ambayo yeye hayamuhusu.
Na Mary, wacha nikwambie kwa nini nilikublock. Wakati nilijua mzungu alijua umeolewa, mimi nilisema pia mimi usiku anajua ulikuwa unasema huyo ni boyfriend anakuja kukuona akitoka. Kumbe mlikuwa mnaishi na yeye. Mimi nikasema hata kama huyo mzungu atakunini, huyo mzungu atakuwa anakutumia pesa kutoka hiyo siku, sitakuwa nahusika.
Huyu sio anakuja
'Cause nikihusika nitakuwa najua ukweli ni wizi unafanya na nitakuwa nakusaidia. So ndo nikakwambia mimi sitaki maneno mingi na nikaondokea. Unaona? Sikukuharibia, sikusema nini. Sasa rafiki yangu mwenye alienda kutuma video mpaka wewe ukanitumia screenshot, ukanionyesha rafiki yangu alienda kutext huyo mzungu kwa TikTok, akamwambia it's true, so and so is married. I was with them today.
Wow.
Ukanitumia screenshot yao akimwambia. Na sasa mbona u make sense bado unani accuse mimi ndo nilimwambia? Kwani aliambiwa na kila mtu?
Wow.
Ulikuwa unanitumia kumbebeleza akikasirika, lakini sasa hiyo time venye alikasirika ukashindwa kumfikia na nikakublock, ukaanza kuwabita na mimi. Mary, mimi nitakuwa rafiki yako, lakini ikifika ni mahali ya kutapeli mtu, uongo nitakuuza. Mimi nitasema ukweli. Mimi naamini Mungu ananibariki because I never take anyone's money ati niibe. I never. So wewe utanichukia tu milele.
Kwa mtu anauliza ni Mary mgani, anaitwa jina lake, ngoja mpaka niangalie huko, anaitwa mpaka ni namba lake nimeliona hapa. Huyu akinivamia huyu nitampa kimbikimbi, nitampa pressure. Anaitwa Redeemed nini? Redemption Mary. Redemptie Mary. Hebu ni mzumu vizuri. Kamekauka utafikiri ni miwa ya winter.
Labda Sakina walireconcile na yeye ndo maana anaogopa kupanda hapa, but she's a victim.
Labda.
Yake ilikuwa kubwa kwa sababu yeye mwenyewe alitoka sijui kwao ni Meru kukuja Nairobi kwa huyo msichana, lakini vile iliend ilikuwa vibaya mpaka mavita. Kwa sababu hata huyu msichana anasema haja reconcile na yeye. Ndio huyu Sakina anasema haja reconcile. Why can't you just come up here? Useme huyu Sakina kwanza hadi wewe Sakina pia ulienda ukachukua video kwa huyo msichana, ulichukua video yake na bwanake.
Ala.
Eh.
Oh, katika hii story ambayo tumesikia, huyu ndo alichukua, huyu ndo alirekodi. Baada ya kurekodi
Hapana. Kuna ule mwingine mwenye alirekodi tukiwa hospitali, huyo ni mwingine.
Aha.
Sasa huyu Sakina, hii sasa ni story ya siku ingine bado. Sasa huyo alirekodi kwa nyumba, sasa familia ikiwa kwa nyumba mpaka kwa kitanda huko.
Huyu naye kidogo. Ala, mpaka kwa kitanda.
So wakati huyo msichana alimwattack, ni kama alikuwa anamjua vizuri atamwattack. Wakati alimwattack, Sakina akaachilia movie Netflix, akarusha hiyo video kwa bwanake. Sasa niambie mimi nahusika wapi?
Nyaruendo unasemaje? Kama husiki na hii chai please, msipendagi mtu kupandisha pandisha mtu ambaye hahusiki na kitu.
Anaitwa Sakina Rashid, anakataa kupanda kwa nini? Kwani unamuogopa?
Huyu hapa Nyaruendo, habari yako?
Salama.
Utaongea?
Eh,
Binti,
Umeniita na umetuma request. Unahusika na hii chai?
hapana.
Na mbona umeniita na ukatuma request na umeingia ukamute?
Binti, boss, am I done?
Yeah, you have done and thank you so much.
Yeah, I just wanted Bosskhan to know the truth.
Yeah, thank you for your time. Yeah.
So thank you so much for your time, Hannah. I appreciate a lot.
Thank you.
Thank you guys. Okay, thank you so much. Good day. Good evening.
Yeah, I'll call you later. I'll call you later. So Sakina alienda akarekod kwa hapo. Pia akajua msichana akwaga ameolewa na anaishi na familia. So wakati hizo drama zao walimeet Thika, I think.
Aha.
Kulingana na story walimeet Thika. So sijui akasema Thika, sijui Sakina alifika akaanza kuuza. Like ilikuwa huyo msichana aliattack mpaka Sakina, ndo Sakina akatoa receipts. Akamuuliza, "Oh, umeanza?" Sakina naye alikuwa na receipt ziko ready, akazitoa. Sasa that was not, I was not even in that drama, lakini ilinifikia nikakaka kando, sikuingililia. Saa huyu Sakina tulikuwa tujai meet. Mtu akamwambia pia binti ashaikuwa victim, huyo msichana amemwattack mara mob. So Sakina akanitafuta kuniitisha ushauri. So venye Sakina aliniitisha ushauri, yeye akianza kama anajua anaweza sema ukweli, nilimwambia lenge hiyo story. Just to let it go, cause huyo msichana mtabishana, like it's like she likes drama, anapenda drama.
Tunamsikia utafikiri ni pastor ambaye haja.
Nikamwambia Sakina, just let it go. But kuna msichana kwa hiyo drama alitajwa. Kwa hiyo drama ya Sakina na huyo msichana alitajwa. Sasa huyo ndo alikuwa anataka kwenda kumshikisha, kumpeleka ndani. Alikuwa anataka kwenda kumshikisha.
Wow.
Nikamwambia waachane na hiyo kitu, waache, just to let it go. 'Cause huyo ni mtu ako na mtoto wa wiki kidogo. Nikamwambia imagine huyu mkimshika ndio ataumia, ni mtoto tu mtaumiza. Ni mtoto tu mtaumiza, mwache aropokwe na mblock venye mimi nimefanya.
But huyo Mary si kiboko, unanyongaje mbele ya bwana alikuoa? Na bwana pia au bwana alirogwa?
Alikuwa naambiwa akae kando. Sina kwambia nilikuwa nampigia simu anacheka like ana make it kuwe funny. Anacheka anasema nilimwambia kwenda na huko pia alipangi nyumba kwanza nimfurahishe mzee. Sina furahisha na nawalisha. Ati kitu anafanya peke yake ni kubuy diapers. Anamuuliza, wewe ushaona mwanaume mwingine mwenye analipiwa rent mwaka mzima, mwaka mzima, una furaha? Alafu anarudi tena anasema, mimi unajua bwanangu nikitaka kumwacha na mwacha juu ni mimi nilimkatia. Ni mimi nilimkatia, sijui alikuwa anauza nini kwa barabara, akamkatia na ndio huyo wako na watoto watatu. So akitaka kumtupa nje. So kitu nilikuwa nafanya nilikuwa nahudumia chali yake kwa sababu amenyamaza. Na hizo vitu zote akiniambia alikuwa amenyamaza. Na ako hapo amenyamaza tu.
We, mambo ni mengi. Anyway, kwa leo nafikiri hii ishie hapa mpaka atakapokujibu. Akikujibu sasa tutajua fact ni zipi. Tutajua mi niachie chai kwa sababu tayari nishapewa vitu vingi hapa kwa inbox sasa hivi. Hapa nikiwa nimekaa hapa kuna vitu vinaingia kwenye simu yangu vikiingia vikitoka. So let's see what's gonna happen then. But asante sana, hiyo video hizo video hizo Tafuta hata watu watatu uzitume hizo recording wakae nazo kwenye simu zao yani. Kwa sababu siku zote ulimi unaongea, lakini pia ulimi unabomoa. Laita angefunga mdomo wake hiyo jana, msingefika hapa mlipo yani. Tulikuwa kwenye biashara nyingine, yeye akajifanya nda kuganga hapo na mtu ambaye hamuhusu. Kwa mfano, huyo Merimi nilikuwa simjui, akaanza kukuataki wewe. Leo hii unamjibu, anaanza kulialia kupeleka polisi. Hapa hakuna cha polisi hapa. DCI ataenda yeye, aseme namna libia watu mamilioni ya mapesa, aseme namna mwanamke mwenye ndoa kazi yake ni kutanulia wazungu ko mwisho wa siku akianikwa analia yani. Hasara ni ya mwenye ng'ombe, si ya mchungaji siku zote, na akili ni nywele, kila mtu anazaa kwake. Haya binti, asante sana kwa siku ya leo. Nataka kuzungumza na huyu hapa mwingine entrepreneur, then we call it a day.
Okay, sawa sawa. Kwa heri, akinijibu tena ndakwambia.
I have your time, don't worry.
Okay.
Haya, shukrani. Entrepreneur,
Sasa vipi?
poa sana, habari yako?
Nzuri sana, habari yako, habari masiku.
Hii ni nini imefanya? Mungu wangu, au narogwa? Tume. Ah, ngoja hapa, sawa. Aha. Guys, follow hizi akaunti unazoziona hapa. Kuna akaunti zangu mbili hapo na entrepreneur pia hapo. Habari za siku.
Poa sana, sijui wewe.
Umepotea?
Ah, busy kidogo tu bosskhan. Mi nimepanda hapa kwa sababu nilipatana na kitu hapa kuhusu future. Hebu niambie in short what happened. Yule ule future mmoja alikuwa hapa tukamsaidia, sio?
Najua umesikia kila kitu. Sasa nianze kukueleza what happened kweli?
Ah, sio nilete kila kitu, yani in short
Ndio huyo huyo mwizi.
kilituramba,
Yuko hapa anatusikiliza.
kilituramba. Kwa hivyo
Kumbe ni milionea.
we.
Inasemekana kwamba huyo future huyo kwanza hapa kamenitumia video viewers tena eti kitovu kimepasuka naingia Google na kikuta kitovu kiko huko. Oh, nitatafuta live yoyote nikasafisha jina langu. Majirani mtakapomuona huyo demu popote pale, nimewatuma. Popote mtakapomuona future aka si Toto si Toto K, piga mawe, kimbiza mwizi kwa platform yoyote. Mumejionea mambo hadharani hapa. Ukimwona kimbiza mwizi, kimbiza mpaka anyoe nywele. Kimbiza mpaka host mwenye alihost hiyo live ile ambaye ataka host hiyo live astuke ajiulize kuna nini inaendelea. Piga mawe. Huyo demu bwana alikuwa anasaidiwa, unajua nilikuwa sitaki kutaja jina la entrepreneur katika hayo mambo. Yeye ndo alikuwa anamsaidiaga. So entrepreneur akaniuliza, boss kani hii kitu, nikamwambia iko sawa kwa sababu demu analialia sana, analia matatizo. Ana kansa afu anataka kutupa mtoto, tukaona atatupaje mtoto sasa? Maisha yenyewe ni mafupi haya. Mtoto anahitaji mama yake. Hatuna haja tuchukue mtoto tumpie mtu mwingine na mama yupo. Na anachokilalamikia ni maziwa ya mtoto. Wait, ni kama na hasira kidogo. Excuse me. Hizi box nazifanyaje? Na kuna namna nataka. I don't know what to do. Oh, nishaelewa. Okay. Kumbe anasingizia mtoto. Kumbe si tunajua ni mgonjwa wa kansa all along. Kumbe kansa alishapona kitambo. Ana kazi ya kutulia, oh mtoto wangu maziwa, oh nataka ni njia ambayo anatumia mtoto kutuibia.
But kansa alishapona long time ago. Na ndio maana jana kakapiga simu hapa kakaomba samahani. Bosskhan, unajua I'm so sorry, sikukuambia kama nilipona kansa, si namna gani, na kwanza sina shida ya pesa, ni nimebaki na balance ya 13 million. 1.3 million kwa account. Kananionyesha. Saliongea mkisikia hapa. Sasa mimi namuuliza kama kweli una 1.3 million, kwa nini ulikuwa unachukua pesa zetu ndogo ndogo? Kwa sababu baada ya entrepreneur kuacha kumsaidia, mimi niliendelea kumsaidia. Sikuwahi kumtafuta entrepreneur nimwambie chochote. Nilikuwa nikimchangia 40K, 50K, 7, yani mambo kama hayo yani. Leo anapata the audacity. 13 million. Milioni 13, amuelewi au? Na hana depression yoyote wala pressure yoyote, hakuna. Si NGO yake ilikuja jana, hiyo organization tulikuwa tunaongea nayo jana. Hawajui matatizo ya depression, hawajui matatizo ya mtoto wake, hawajui chochote. Naenda kwa Njeri, sio Njeri ambaye anasimamia nini hiyo NGO hiyo. Kuna huyu jamaa huyu wa Instagram huyu, nimemuuliza, nafuatilia kwa posti zake, kumbe huyo Njeri mwenyewe alishai kuanikwa. Ni matapeli wote hao. Tuliongea naye jana, ilikuwa ni Ruth. Si kuna Njeri humo ndani pia. Huyo Njeri ndio kiboko yao sasa. So najua unanitazama hapa. Malipo ni hapa duniani. Mimi hujaniibia. Na kusema eti umezaa mtoto wa laana. Mwanamke gani kama kweli umeona mtoto wa laana kumaanina, si ungetaka kutoa hiyo mimba basi mtoto afe. Unazaaje mtoto afu unamuita mtoto wa laana katika hii dunia yani? Mtoto wa miezi 5. Eti Bosskhan nahisi mtoto wangu ana laana. Simpendi namchukia, amefanana na baba yake. Hii inatuhusu kitu gani hapa? Na kuja kuambiwa na jirani yake pembeni, anaambia Bosskhan, huyu demu hafanyi kazi na ni mwizi. Aliibia mzungu. Si tuliambiwa jana, sina recordings zililetwa hapa. Na anafanya kazi ya kujiuza usiku. Si tuliambiwa jana hapa. Unaishi nyumba ya 22K, hauna kazi yoyote. Nyumba kubwa, maisha kama Ulaya, maisha London. Na hauna kazi, umetulia tu. Kazi ni kukusanya. Unakaa, oh, sijamwomba mtu. Ulipoenda kuatirisha kusema kwamba unapitia magumu, ni njia guys. Si kila anayeomba msaada atakuomba pesa. Wataleta matatizo yao, lakini utatumia kile ya kuzaliwa kwamba haya matatizo yanahitaji pesa. Bila pesa matatizo hayatoisha. Anyway, sitaki kuzungumzia hiyo story. Nasubiri tu, kuna mambo yanaendelea. Kuna mambo yanaendelea, nasubiri nipate full details.
Mi nilifanya investigation zangu chini ya maji. Nakumbuka nikikwambia when I came to find out anaishi kwa nyumba sijui analipa 22 ama sijui ni 24K. Hapo ndio niliosha mkono. Alafu usisahau nilikuja nikafanya investigation tena, nilikuwa namnunulia huyo mtoto maziwa, ananiambia maziwa inaisha after 4 days, after nimemnunulia three hizi nini mikebe za nan. After 3 days ananiambia maziwa imeisha. Mimi niko tu sawa, me I'm just thinking of the child. After a while nikatuma mtu aniangalilie, nikakuta we, kumbe ni hapo ndio niliachana naye kabisa. Nikasema watu kama hao ndio wanaharibia watu, yani other people ambao unataka kuwasaidia watu wana shida, wana shida bosskhan, ujui usaidie nani wache nani, alafu unapata mtu kama huyo, imagine. Alafu she's so stupid, anakuja na kamera.
Mpaka kanatuma kipochi manyoya. Tangu lini kansa ikahusiana na CS?
Exactly, hata mimi hizo picha alinitumia, hapo ndio nilimshuku.
Na tumavuzi kamenyoa. Kananivutia, yani kanataka kunichanganya tu. Nikajiuliza, huu si ni mgonjwa wa kansa anavyodai? Sasa mbona kipochi manyoya kwenye inbox yangu tena? Mimi naye ni nani? Kazi ni kuzoom kuzoom.
Kuzoom kuzoom unanitia madhambi bure. Anipa matatizo.
Bosskhan. Ah, ah.
Unafikiri ningefanyaje entrepreneur? Mtu kanitumia kitu kama kitu. Ningefanya vipi kama sio kazi yangu kuzoom na kuzoom niangalie kunavyoenda? Na hapo ndo ananiroga kisaikolojia.
Lazima utazoom. But you know, kitu ambayo pia unajua mimi nilifuatia tu vile ulivyosema. Afterwards, after nilipoanza kusema ai, mbona hii maziwa inaisha haraka hivi after 3 days, kwani huyo mtoto tumbo yake iko na nini na minyoo ama ni vipi? Sorry to say. Alafu nikaanza sasa kuangalia zile papers alinitumia, nikaona amenitumia picha za ako na breast cancer, lakini kwako wewe tukiwa hapa kwa live alikuwa anasema ako na cervical cancer na imeisha na nataka kupatiana mtoto.
Alisema haijaisha, alisema bado ni mgonjwa wa kohoi. Sasa kilichokuja kumramba, anamwambia Trisha eti Monday naenda kufanya nini? Inaitwa nini guys? Hebu mnieleweshe hiyo kitu. Chemo. Eti on Monday naenda kufanya chemo ya mwisho.
Oh my gosh.
Nikabaki ala, chemo tena. Jana Ruth anatuambia huyu sio mgonjwa wa kansa, alishapona kitambo na yuko vizuri. Nikabaki njia panda, afu kalivyoona kamekosea kanapiga simu. Eti I'm so sorry nilikudanganya kumanina. Nitakapokuona kwa hii platform popote umepanda, nitakukimbiza utoamini. Platform yoyote utakapoenda.
Tutamhangaisha huyo, atashinda kila wiki anabadilisha jina.
Hautuamini.
Because that is so wrong. It is so wrong on another level. Yani nimeona paka hiyo video ya Trisha.
Tena hiyo itabidi mpaka hiyo organization.
Nikasikia kupigia Trisha simu. I was like, pia Trisha aliingia kwa hiyo nini, hiyo mboka. I hope not.
Hakujua hayo mambo, angejua angeshaniuliza.
Wow.
Nakwambia mpaka hiyo NGO hiyo popote kapopanda nitaileta hapa, nitaiinua juu juu. Huyo Njeri, Ruth na wafanyakazi wote ndani na wewe ukiwemo, nitawapa pressure. Mtaridhika kuiba kidogo kidogo yani. Kiujumla hatutasema mwizi ni wewe peke yako, ni nyinyi wote. Anyway, ndo hayo. Haya, na wewe uko sawa, lakini nani entrepreneur?
Ah, niko sawa tu, niko sawa tu. Homa tu kidogo but niko sawa. Na wewe pia uko sawa?
Nakuona. Sikia. Unatafuta ubaya. Unajua.
Najua.
Aya, kwa hiyo inakuwaje?
Ati?
Inakuwaje nani yule mtu?
Yeah.
Tuzungumze. Ule mtu inakuwaje? Hata wewe mwenyewe unajua.
Mtu yupi huyo?
Kwani huelewi?
Sielewi. Nipe mji.
Si ndo nakupa mimi nakupa kodi, wewe unajifanya uelewi. Nakuuliza ule mtu vipi mlivyozungumza na mkakubaliana, mwisho wa siku makubaliano ilikuwaje? Sina sia ulinda mitini. Sijui mliongea kuwasiliana au mkuwasiliana tena.
Ah, mi bosskhan mwenye kukuletea maneno na kudanganya.
Mbona wewe ndio hujanielewa mpaka sasa?
Mimi sikuelewi. Me, I'm telling you, I'm not into this. Sielewi to tell you the truth. Nipe mji properly. Nipe kitu kidogo.
Mji nishakupa mji already. Lakini wewe umejizima data. Nauliza tena. Yule mtu mlozungumza hizi ni miezi mitatu sasa imepita.
Ehe.
Na wewe mlipozungumza ukamwambia ni mwezi, ndani ya mwezi mmoja mtakuwa mmeshamaliza. Ulimtafuta tena au ulimchinjia baharini?
Oh, ah.
Dunia na maneno hii. Aya, ilikuwaje?
Ah, hiyo nishamaliza kitambo. Kwa nini?
Ulimaliza wapi? Ulimaliza na taarifa sijazipata hata kwangu.
Ah, wewe usijali.
Eh?
Wewe usijali. Nitakuletea taarifa kubwa sana.
Kwa nisimpigie?
Ah, ah, usimpigie.
Haya. Mi yangu macho. Haya.
Mhm.
Haya. Ndo hivyo, sina mengine. Ila tu kujua tu mimi. Lete habari guys. Chai ya leo bwana imeisha. Tuko nimekaa masaa how many hours? 4 hours. Sina tosha majirani yako. Nataka nimtafute Geoffrey ni mtwange. Kwani yupo hayupo leo guys? Ni mtwange nikiendaga before niende. Au kuna lolote labda unataka kuzungumza entrepreneur? Na ninakualika kama itawezekana uje kwa birthday yangu inshallah.
Ah, will come. I will come definitely.
Yeah.
Yeah, I will come.
Kadama hayuko. Okay. Hayuko.
Kwa nini unamtafuta Geoffrey?
Nikishamaliza chai huwa namtafuta. Tunapiga story, tunapigana kidogo, tunacheza game tatu hizo tukiendaga yani.
Oh, okay.
Yeah.
Pandisha watu wakusalimie.
Hiyo energy ninayo.
Hayo.
Sinaishiwa nguvu. Sijisikii poa.
Wamekaa na wewe the whole time, at least wasalimie one by one.
Huwa nafanya hivyo nikijisikia niko sawa. Afya yangu ni muhimu pia kuliko kila kitu. Wanajua. Si huwa nawapanisha siku zote yani. Mimi mwenyewe nilikaa siku ngapi sijiingii. Na wewe pia ulikulipotea wapi? Na kuonaga tu ukizunguka kwingine hapa kwangu. Unakuja sana namna hii. Mambo ni mengi dunia na mama.
Ah, ah, wewe unasema zako.
Unakuja
Mimi wasitembei sana. Once in a while utaniona.
mimi nakuona always.
Ah, basi labda unatembea saa ile ninaingia, but usually I'm like maybe once a week kama leo and that's it.
Sasa ameingia na community. Sipalishi mtu hajavaa baji yangu, tutaongea vitu gani? We shuka hapo. Success. Success shuka hapo. Ombewa Wahidi. Wewe niongee na Lizzy. Hello Lizzy.
Hai BK, mambo.
Mambo sio mazuri, pressure juu ya pressure, vita juu ya vita. We mwenyewe unaelewa kuna vuenda.
Usijali, nimekumiss.
Hebu fungua nikuone.
Sina followers mimi.
Pokea upako. Uko salama lakini?
Hey, niko poa, sijui wewe.
Uko wapi?
Niko Mombasa.
Oh. Mbona umetulia sana? Hujaolewa kwani?
Ai, niolewe na nani?
Kwani utaishi hivyo milele?
Mimi ni mtoto, mimi bado mimi ni mtoto.
Utabaki single?
Ai, bado mimi mdogo sana.
Una miaka mingapi?
26.
We ni ajuza kabisa, umezeeka 26, ushajua kutombana shuka. Unajua ukisema wewe ni mtoto mdogo, lazima uwe na vigezo na masharti. Tayari unajua Arimis ni kitu gani, unajua utamu wa kila aina, unajua vanilla, strawberry, Pepsi, Coca-Cola, kila kitu unakijua wewe. Lakini unajiita mtoto mdogo tangu lini? Jitambulisheni, yani jitambulishe.
Age go, age coming, age went. Jitambulishe kwa viwango. 26 years. Si una mtoto mmoja wewe? Mimi nimechoka. Entrepreneur, kwa heri.
Sawa, good night. Thank you for having me.
Yeah.
Have a lovely evening, lovely weekend.
Tukutane kule.
Sawa, hamna shida.
Haya.
Haya.
Sitaki ujikute kwa mabloga, naweza nikaripuka hapa sasa hivi. Naweza nikawaka moto na kio, yaani naona kama vita zinataka kuanza za mtu hapa. Kuna mtu amekomenti hapa. Nimemuona. Sijui nikuinue au nikusamee. Unaona mimi ninavyofanya, mimi watu wangu wa karibu huwa na protect na vita. Kasha mutiwa kwani? Amemutiwa? Au ni muinue? Mpaka naangushe na akaunti yangu nyingine ndio mjue kwamba niko serious natoka. Majirani, asanteni sana guys. Asanteni sana kwa uwepo wenu. Team Tappers half a million. Tufike hata milioni nifunge. Team Gifters, I'm very grateful always. Asanteni sana wallah. Mungu awabariki na wazidishie yani. Sina zaidi ya kusema asante, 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 asante sana. Kadama hayuko na simuoni. Na Hana hayuko. Geoffrey ako wapi? Ameolewa? I don't know. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Huyu ni nani? Ni kitu gani hicho? Hii ni gesi ya aina gani? Mungu wangu. Hii dawa ambayo mmenitajia na kunywa lakini hainisaidii. Moto kama unawaka. Grrr. Puh, shetani ashindwe. Hata kwa Mary Kinyongi yeye ananizungumzia huko. Good night guys, good night, mkalale. Tuombe tulale, tulishaomba. Tulishaomba. Asidi inanisumbua sana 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 sana. Champion, siwezi kukupandisha. You don't have my badge, so we don't have nothing to talk with. I don't have nothing to talk with you. Ngoja nimsikilize Lucy kwanza. Lucy Karanja. Uzuri tumekuwa na siku njema, tulikuwa na siku nzuri, so it's amazing. Lucy, habari yako?
Hai, mzuri jirani,
Uko salama?
niko salama.
Habari za siku?
Siku ziko njema, pengine wewe.
Mambo yangu ni mengi.
Okay.
Unafunga BK Chebo, umechelewa. Ndo nafunga, si nimekaa masaa 4 sasa. It's 4 hours. Yeah, 4 hours, 2 minutes.
Mm. Ah,
Yeah, niambie nani. Hebu nikuone.
nilikuwa tu nimetu.
Lucy, nikuone.
Ni yule Lucy. Yes. Aha. Ni mimi tu yule yule Lucy, my friend.
Na rangi yako ya blue kama kawaida.
Kawaida. Peace, rangi ya peace.
Ai, nipeleke mtu Shakahola. Kwani huna wife? Si njoo nikuoe. Miss Mia Speranza. We mwenyewe mke. Kama umenyoa mavuzi jitokeze. Kujitia kulitia madhambi saizi saizi. Puh. I'm sorry, I'm sorry Lucy, I'm sorry. Niambie.
Okay, it's okay. Sina maneno, ni vile entrepreneur alisema upandishe watu wa kusalimia, nikasema nisalimie BK.
Nimechoka, yani sipo kwenye hiyo mood. Unajua chai ya jana na leo zinanipeleka speed.
Ilikuwa hatari by the way.
So Na kwa sina hiyo energy.
Yeah,
Unaendeleaje lakini?
niko salama.
Nakuona unang'aa, unapendeza.
Ni Mwenyezi Mungu. I thank God.
God is good always. Hemu ni chumu hapa.
Mimi ni ya juice.
Mambo ni mengi, mambo ni mengi, masaa ni machache, mahaba.
Mimi ni age go.
Ejigo kwani sisi mimi mwenyewe sina ejigo au?
Kweli?
Naingia 62.
Ah, not really.
Nyi mmezoea, eh? Mmezoea kuona watu wanatembelea nani zile namna gani ndio mnasema huyu amezeeka. Naingia 62 kesho kutwa. J7 huyo kaingia.
You are blessed.
Umechelewa chai.
Umebarikiwa.
Eh?
Eh? Umebarikiwa basi.
Nimebarikiwa kila kitu. Nikuonyeshe.
Hapana.
Wagwan, umechelewa G7. Too much information.
Hapana.
Hautaki nikuonyeshe?
Usini hapana.
Unaogopa nini?
Siogopi,
Sasa si unatakiwa ukubaliane.
lakini usinionyeshe.
Kwani ukiona utataka?
Hapana.
Sasa si uone tu viewers nikuonyeshe.
No. Hata mi siwezi kuonyesha.
Mambo ni mengi. Anyway,
Masaa ni machache. Eh?
at least nimefurahi kukuona.
Nimefurahia pia na pia nafurahia vile umepona. Nilikuwa nahuzunika ukisema unaumwa unaumwa.
Bado si ndio maana sitaki kuongea sana ni. Yaani niko sawa lakini mtaratara suku. Chai naona wewe unaonaje wewe msikilizaji? Chai iko sawa tuongeze sukari. Mood unaionaje?
Iko sawa. It's better than kuna wakati hukuwa vizuri, hata sauti ilikuwa inasikika ikiwa mzito.
Basi niko vizuri.
Leo uko vizuri. Mungu akuonekanie.
Basi makofi kwangu na Mungu asifiwe. Umeona? Gesi inanisumbua.
Hata mimi nisumbua madawa niko nazo hapa, but mi hukunywa syrup zingine hapa.
But it depend nimekula chakula gani. Always ni kila viazi ndo inakuwa hivyo yani. Au chakula chochote ambacho kina spice nyingi.
Ama chakula cha ama nanasi au chungwa.
Nanasi situmii.
Ni mbaya hata chungwa.
Na machungwa sio mazuri?
Si mazuri.
Mambo ni mengi. BK kujia mali ni kweli viazi nasumbua. Viazi ni kila viazi ndio unapata mtihani huo yani.
Viazi husumbua sana.
Haya,
Viazi, nanasi na machungwa.
nimemwona Chebo hapa. Chebo umeenda wapi? Sasa huyu naye ameniambia ni mimi sipendi nani bwana. Sipendi communication namna hiyo hapo. Kidogo nitete mtu na
Nimesalimika optimistic, nimesalimika.
sipendi.
Lakini usikasirike.
Na vipi alipwe tu.
Hatupendi ukikasirika.
Na mimi sijakasirika. Uko sawa, kuna vitu nafikiria, kuna message nimeiona mtu imeingia hapo.
Oh.
Yaani najiuliza mara mbili mbili yani. Umeongea na mtu mmekubaliana, ghafla amekutafuta.
Oh.
Then nakwambia tena nitafute namba yangu ya hapa sasa. Communication mimi sipendi mambo ya hivyo.
Miscommunication.
Stakagi yani. Mimi mambo ya kutafutana tafutana. Yeah. BK will help.
Nimefurahia,
Tuma will help. Tuma ndio.
nimekusalimia.
Ngano pia, ngano sio nzuri. Na vile mimi napenda chapati. Anyway, Lucy,
Sio vizuri, sio na yes.
Arabi, nikuache sasa. I'm very tired.
Eh. Hi boss lady.
Yeah, ubaki salama, usiku mwema nakutakia.
Ah, okay, na wewe pia.
Okay, bye.
Bye.
Aya. Majirani, si mkalale sasa, mpungue mko watu elfu, guys, basi tufike 1 million haraka haraka. Pungueni hapo. Mko wengi, hakuna chai inaendelea huko, hakuna vita. But hopefully tumekuwa poa. Tumeanza vizuri, tumemaliza vizuri. Na kama kuna mahali labda tumekosea, Mungu atusamee bwana. Yeye ndio mweza juu ya kila kitu. Nicheze nini? Geoffrey hayuko. Sicheze kucheza na mtu mwingine. Hii ni simu gani? Okay, nitoke naye. Nipige nyimbo moja then niondoke. Kadama yuko, hayuko, singemwona, let me see. Hayuko. Mi ndo naona hapa kama yuko live inanionyesha hapa. Una ako airi, ako eri, ako wapi sasa? Wewe mi ndo naona. Lazima ukimaliza tutubu. Hivi bure hakuna mbingu tutaona. Lazima kutubu. Ndio maana namwambia Mungu kama kuna mahali tumemkosea tusamee tu, maana mambo ni mengi. Ngoja nisikilize nyimbo ya upako. Inaitwa Nisamehe, Nimesamehe. Nimemwona Jamali naye amefungwa mahali kamera. Hey, ule ndo wewe, ndio nimekuona kwa by the, nilikuwa nakujua kwa picha lakini sijai kuona umefungua kamera. Ha. Hey, maio tis.
We know.
Atasa tena. Eti atasa? Au mimi ndo nimesikia vibaya? Atasa kwa simu yangu? Holundi. Eti atasa. Hii ni ile nyimbo ya marehemu. Ngoja nisikie. Mimi nitasikiliza hata nyimbo mbili tatu yani. Mbona kama kuna mtu anachinjwa? Kuna mtu anapiga mayowe, tafikia anachinjwa. Hakuna kutoka nje. Ni kama amepigwa kisu cha mgongo. It's too much. Amepiga makelele, nyie hamjasikia? Na dunia imeharibika. Amepiga bonge moja la kelele, nafikiri amepiga kisu cha mgongo. Ni saa ya mautamu. No, nimechoka, nimechoka. Au ukiona nimeshusha akaunti yangu nyingine nimebaki na hii hapa, ujue nimechoka. Sitaki mambo mengi, yani natanichili kama nisikize nyimbo mbili tatu, yani hivyo. BK, can I see the ring? Wewe, ringi ya nini? Sina ringi yoyote ile. Ring where? Haki Jamal, unapenda kuchunguza. Jamal, utakuja kupigwa kipapai, wewe unapenda kuchunguza sana. Sasa we ringi ya nini? Kuna ringi umeiona hapa? Au unataka ring light? Hata mimi hakuna ring light hapa. Ringi unataka ya nini ring? Eh? Pete zangu zinakuhusu nini? Eh? Nikuambia umetumwa. Mbona mimi sijakwambia ni namna gani? Ulipokuwa umefungua kamera unajirusharusha, tumbo inarukaruka pale. Eh? Inarukaruka, umeshika glass kama ulikuwa unakunywa nini? Hata sielewi. Unapiga ma cheese, cheese. Kama nakunywa pombe au ni kahawa ni vitu gani sielewi yani. It's too much.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.